Nafasi ambayo Bwana Yesu amekukirimia ili upate kutubu dhambi. Amekulinda mwaka 2025, umevuka salama kuingia 2026 kwa sababu ya neema ambayo Mungu amekupa ili uweze kutubu dhambi zako. Unaposikia sauti hii mahali popote, ni wakati wa kubadilika sasa. Bwana Yesu anakupenda, hataki upotee, hataki uangamie, hataki uelekee kuzimu, anataka upate wokovu. Na wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo tu. Hakuna Mungu mwingine, hakuna Bwana mwingine ambaye anaweza kukuokoa isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna nafasi nyingine ya kuokolewa isipokuwa ulipokuwa hai. Uzima ulio nao ni kwa ajili ya kuokolewa. Uzima ulio nao ni kwa ajili ya kuokoka. Bwana amekupa nafasi ili upate kutubu, ili upate kutengeneza njia zako, ili hata utakapokufa, muda wako wa kuishi duniani utakapoisha, upate kuelekea katika uzima wa milele. Neno la Bwana linasema ina thamani kubwa mauti ya wacha Mungu, maana wao wanapokufa wanaelekea katika uzima, lakini mwenye dhambi anapokufa anaelekea kuzimu, katika mateso ya milele. Unaposikia sauti hii mahali popote, mtu wa Mungu, amua leo kuokoka, kumkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa maana hakuna Bwana mwingine awezaye kuokoa isipokuwa Yesu Kristo. Hakuna Bwana mwingine awezaye kukufanya uwe hai isipokuwa ni Yesu Kristo. Uzima ulio nao, nafasi ulio nayo ni nafasi ya kutengeneza tena, ni nafasi ya kutubu dhambi, ni nafasi ya kugeuka. Mtumishi, naomba nifungulie kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari ule wa 4. Haleluya, haleluya, haleluya. Fungulie hapo. Na Warumi sura ya 2, mtumishi, Warumi sura ya 2 4, sura ya 2 mstari wa 4. Tuangalie hapo neno la Mungu ambapo Bwana anasema na watu wake. Mungu anazungumza na watu wake kwa habari ya wokovu, kwa habari ya kutubu dhambi, kwa habari ya kubadilika, kwa sababu nafasi ulio nayo Mungu amekupa ili upate kubadilika. Huo ni wema wa Mungu ambao Bwana amekupa ili upate kugeuka, upate kutubu dhambi, upate kugeuka. Mtumishi, umeshapata eh?
Ndio.
Warumi sura ya 2 mstari wake wa 4, naomba tusomee pale mtumishi.
Warumi sura ya 2 mstari wa 4 nayo inasema, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Naam. Naam. Haleluya. Endelea mbele kidogo, mstari wake wa 5.
Mstari wa 5, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa kadiri ya ugumu, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu.
Naam. Amina. Mtu wa Mungu, unaposikia sauti hii, huu ni wema wa Mungu ili upate kutubu. Bwana amekupa neema, Bwana amekupa uzima huo ulio nao ni kwa sababu ya toba. Anataka utubu dhambi ili usife katika dhambi ukapotelea kuzimu, ili usife katika dhambi ukapotelea sehemu mbaya. Unaposikia sauti hii sasa, amua sasa kubadilika, amua sasa kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili unapokufa upate kuelekea katika uzima wa milele. Kwa maana ukifa katika dhambi unaelekea kuzimu, katika mateso ya milele, na hauna nafasi nyingine ya kutubu. Wokovu ni kwa walio hai, wokovu ni kwa walio hai. Ukishakufa hauna nafasi tena ya kugeuka, ukishakufa hauna nafasi tena ya kuokolewa, bali uzima ulio nao ni uzima wa kutubu dhambi zako, ni uzima wa kuamua kubadilika na kumfuata Yesu Kristo. Hakuna wokovu kwa watu ambao wamekufa. Mungu ni Mungu wa walio hai. Ukiwa hai ni nafasi yako sasa ya kubadilika. Ukiwa hai ni nafasi yako sasa ya kuamua kumfuata huyu Yesu, yeye ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amua leo kumfuata, amua leo kutengeneza naye, amua leo kufuata njia zake, maana yeye ndiye Mwokozi pekee. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni yeye. Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tubu dhambi zako mpendwa, tubu dhambi zako mpendwa. Hapana wokovu mwingine kama namna hii. Tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Amua kuokoka sasa. Yesu anakupenda, hataki upotee. Ndio maana ametuma wajumbe wake mahali hapa, ndio maana ametuma watu wake mahali hapa waje kukukumbusha kwa habari ya kutubu dhambi, kwa habari ya kubadilika, kwa habari ya kuacha mambo mabaya unayoyafanya. Mungu anasema mtu akiamua kuacha njia zake mbaya na kumwelekea Mungu, atamsamehe makosa yake yote, hata kumbuka mambo yote aliyoyafanya. Bali mtu ambaye atakuwa mgumu wa kutokubadilika na kutokufuata mapenzi ya Mungu, Bwana atamhukumu mtu huyo. Amua leo kubadilika na kufuata njia za Mungu, kufanya matendo mema ambayo yanampendeza Mungu, kufuata njia za Yesu Kristo Nazareti. Umkiri leo Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ili apate kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili apate kukuokoa. Maana ukifa katika dhambi wakati huu hauna nafasi nyingine ya kuokolewa, hauna nafasi nyingine ya kuokoka, bali ukiwa hai ndio nafasi pekee ambayo Bwana amekupa ili upate kuokolewa. Usichezee nafasi hii, ni nafasi pekee ya upendeleo. Mungu anakupenda sana, ndio maana ametuma wajumbe wake. Bwana anakupenda sana, ndio maana hataki upotee, analeta wajumbe wake, analeta ole tena na tena ili upate kuokolewa, lakini umekuwa bado na moyo mgumu.
Regeza moyo wako sasa, amua kumfuata Yesu Kristo. Bwana anakupenda sana, ndio maana ametuma watu wake mahali hapa, na anataka usikie neno hili na uamue kutubu dhambi zako jioni ya leo, na uamue kubadilika jioni ya leo. Amua sasa kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tubu dhambi zako na kuiamini Injili. Amua sasa kubadilika, amua sasa kuokoka. Amua sasa, kwa sababu wokovu ni sasa. Unaposikia neno hili ni wokovu ni sasa, hakuna nafasi nyingine ya kuokolewa. Kuna mtu anasema kwamba nitaokoka kesho, kesho kutwa. Mwingine anasema sasa nakula ujana, nitaokoka nikiwa mzee. Sikiliza, hakuna nafasi nyingine ya kuokolewa isipokuwa hii unayosikia. Wokovu ni pale unaposikia neno la Mungu. Ndio muda wa kubadilika, ndio muda wa kuokoka, ndio muda wa kuacha yale ambayo unatenda na kumwelekea Mungu katika wema na fadhili zake. Ndio muda sasa wa kuchukua hatua ili ujiponye nafsi yako, kwa sababu wokovu ni kwa ajili yako mpendwa. Bwana anakupenda, wokovu ni kwa ajili yako. Unapoamua kumpokea Yesu ni kwa sababu yako mwenyewe, unajiponya nafsi yako. Watu wengi wamepotelea katika dhambi, wamepotelea kuzimu baada ya kufa katika dhambi, hawakupata nafasi ya kutubu, hawakupata nafasi ya kugeuka. Unaposikia nafasi hii, unaposikia sauti hii, amua sasa kutubu na kugeuka. Mungu anasema na wewe wakati huu. Mungu anasema na wewe jioni ya leo. Hataki upotee, hataki uangamie, anataka ujiokoe nafsi yako kwa kuamua kutii kile ambacho Bwana amekileta kwako, kwa kuamua kutii sauti hii ambayo Mungu ameruhusu isikike masikioni mwako jioni ya leo. Amua sasa kutubu dhambi, amua sasa kubadilika, amua sasa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ujana wako bila Yesu ni bure, maisha yako unayoishi bila Yesu ni bure, fedha ulizonazo na mali ulizonazo bila Yesu ni bure. Amua kumpokea Yesu Kristo ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu anakupenda sana, ameleta watu wake mahali hapa ili upate kuokoka, ili upate kubadilika. Usijiulize ulize mara mbili. Amua sasa kuchukua hatua ya kutubu dhambi, amua sasa kuchukua hatua ya kubadilika na kuwa mtu mwema wa kumpendeza Mungu. Amua sasa kuishi mapenzi ya Mungu. Amua sasa kuenda vile ambavyo Mungu anataka uende, kwa maana hatuna nafasi nyingine ila nafasi tulionao ni hii katika uzima huu tulionao. Tusipotengeneza kwenye uhai tulionao huu, tukifa katika hali ya dhambi, tukifa katika hali hii ya kutokumkiri Yesu Kristo, hakika tunakwenda kupotea. Nafasi yetu ya kutubu dhambi, nafasi yetu ya kukiri wokovu wa Mungu, nafasi yetu ya kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ni hii ambayo ni tuko hai. Tukishaondoka katika uzima huu wa duniani, tukishaondoka hatuna nafasi nyingine tena. Tubu dhambi zako mpendwa, tubu dhambi zako, amua kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiangalie dini yako, usiangalie namna ambavyo maisha uliyoyakuta kwa wazazi wako. Kuna wengine anasema kwamba mimi dini yangu ni dini fulani, siwezi kuingia huko. Sikiliza, habari za Yesu Kristo sio kwa habari ya dini, ni habari ya wokovu wa nafsi yako. Habari ya wokovu wa nafsi yako. Dini haitakupeleka mbinguni, dini haitakusaidia kitu chochote. Amua sasa kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Dini haitakufanikisha wewe uingie mbinguni. Kitakachokufanya uingie mbinguni ni utakatifu, ni utakatifu pamoja na kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yeye ndiye Bwana wa yote, ndiye mfalme wa falme, ndiye Mungu wa miungu yote. Hakuna wokovu mwingine isipokuwa katika Yesu Kristo. Amua sasa kutubu dhambi, amua sasa kubadilika, amua sasa kuokoka. Mungu anakupenda sana. Yesu hataki upotee, Yesu hataki uangamie. Mpokee sasa Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpokee sasa Yesu awe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Atakuokoa, atakuponya magonjwa yako, atakufanya uwe huru na vifungo vya ibilisi. Kuna watu wamefungwa, hawaendi mbele, hawafanyi maendeleo, hawana kitu kinachoendelea kwao. Kuna watu wamefungwa na shetani, hawaoi wala kuolewa kwenye familia zao, hawasongi mbele wala kupata mafanikio yoyote. Unapoamua leo kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakufungua na vifungo ambavyo shetani amekufunga. Pengine kuna mahali ulitakiwa ufike, uwepo, lakini haujawepo kwa sababu ya hila za shetani. Amua sasa kumpokea Yesu Kristo ili ukapate kuwa kwenye nafasi yako ambayo Mungu wakati anakuumba aliweka ndani yako nafasi fulani ya uheshimiwa, aliweka ndani yako nafasi fulani ya kufika mahali fulani kwenye maendeleo. Amua sasa kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili apate kukufungua vifungo vyote ambavyo ibilisi alikufunga, ili apate kukufungua vifungo vyote ambavyo shetani aliweka ili kukufelisha usifike mahali ambapo Mungu alikusudia ufike. Mpokee Yesu Kristo leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpokee Yesu Kristo leo ili aweze kukuweka huru na vifungo vya yule adui. Maana imeandikwa, mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Na hii ndiyo kweli ya Mungu ya kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kutubu dhambi, ya kuamua kubadilika, ya kuamua kufanya matendo mema. Pale unapoamua kumkiri Yesu Kristo na kutubu kwa kumaanisha, Mungu Mtakatifu anakupa nguvu ama uwezo unashuka kutoka juu wa kukuwezesha kushinda kile ambacho ulikuwa huwezi. Dhambi ambayo ulikuwa unaifanya, kitu tabia ngumu ambayo ulikuwa huwezi kuiacha, utapata uwezo kutoka juu ambao utakuwezesha kuishinda ile dhambi, ambao utakuwezesha kuishi maisha matakatifu. Amua sasa kumpokea Yesu Kristo, uone namna ambavyo Yesu alivyo mwema, namna ambavyo Yesu anavyokupenda na anakupigania kwenye mambo yote. Amua sasa kumpokea Yesu Kristo. Ni mwema huyu Yesu, anakupenda huyu Yesu, anakujali huyu Yesu, atakuokoa pale unapoamua kumkiri.
Pale unapoamua kumkiri anakuokoa, pale unapoamua kumfuata anakuokoa, unakuwa mzima, lakini pia kwenye uzima wa milele anakupa uzima wa milele. Hautabaki kama ulivyo, hautakufa ukaishia hapo. Hapana, unapata uzima wa milele baada ya kutoka hapa duniani. Duniani tunapita tu, hatuna muda mwingi. Pengine mtu ameishi sana miaka 80, 90, lakini hatuna muda mwingi, tunakufa hapa duniani. Ukiondoka duniani usipomkiri Yesu Kristo ni hasara kubwa, maana unaelekea kuzimu, unaelekea kwenye jehanamu ya moto ile ambayo imeandaliwa kwa ajili ya hukumu ya Mungu kwa watu ambao walimkataa Yesu, kwa watu ambao waliishi katika maisha ya dhambi, kwa watu ambao hawakutaka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mpendwa, nafasi ya kuokoka ni hii, nafasi ya kubadilika ni hii, hakuna nafasi nyingine. Pale unaposikia neno la Mungu, amua kubadilika, amua kuokoka, amua kumkiri Yesu ili akuokoe, usifike huko, usiingie jehanamu mpendwa, usiingie kuzimu mpendwa ukateseka. Amua sasa kumkiri Yesu, maana amesema yeye atakayemkiri na kufuata mapenzi yake na sheria zake ataishi hata milele. Maana hata akifa ataishi, atakuwa mzima katika ufalme wa Mungu, atarithishwa uzima wa milele ambao Bwana ametuandalia au amewaandalia wale ambao wamemkiri. Amua sasa kuokoka mpendwa, tubu dhambi zako kwa kumaanisha, piga hatua kutoka hapo ulipo. Amua sasa kumfuata Yesu, amua sasa kubadilika, amua sasa kugeuka, amua sasa kutubu dhambi. Mungu anakupenda sana, Yesu Kristo anakujali sana, anakupigania, yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kukuokoa jioni ya leo. Kama uko tayari kumpokea Yesu Kristo, unaweza kusogea mahali hapa, unaweza kusogea mahali hapa kwa ajili ya kuongozwa sala ya toba. Usione aibu mpendwa, usione aibu kwa sababu ni kwa ajili ya nafsi yako. Huwezi jua umebakiza siku ngapi au miezi mingapi au muda gani ili ufe hapa duniani. Unapompokea Yesu Kristo alafu ukautoweka hapa duniani, unaelekea kwenye uzima wa milele. Amua sasa kusogea mahali hapa upate kuongozwa sala ya toba, kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usione aibu, nani atakuonaje? Amua sasa kumpokea Yesu Kristo, maana Mungu anakupenda, Yesu anakupenda. Sogea mahali hapa ili uweze kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kumpokea Yesu Kristo ili aweze kukuokoa na ile mauti ya pili, ili usiweze kupotea mpendwa. Nafsi yako ni ya thamani sana mbele za Mungu.